Karibu tena mwanamichezo, tukujuza yale yote yaliyojiri ndani na nje ya soka la Tanzania. Na sasa tunayo mada mezani ikimuhusu Fiston Kalala Mayele kutoka kwa digital manager wa Young Africans Privadinho. Amesema kuwa haya ni moja ya maandiko yasiyofaa kabisa ndugu yangu. Privadinho anasema haya ni moja ya maandiko yasiyofaa kabisa ndugu yangu. Hii siyo sawa kabisa, umeonyesha dharau kubwa mno kwa klabu ya Young Africans. Waandishi hamjui thamani ya maandiko yenu, hamjui kama nyie ni wadau wa hivi vilabu. Unaposema Mayele aende timu ya hadhi yake unamaanisha nini? Nyie mkiwa kwenye vyombo vya habari mnakejeli timu zikishindwa kufanya vizuri. Unga wa kimataifa mnasema hazina wachezaji wenye hadhi ya mashindano hayo. Muda huo huo unakuja mtandaoni kuhamasisha wachezaji waondoke. Kwa lugha nyepesi, huu ni unafiki. What the hell is this? Nyie ndio mnawaaminisha mashabiki kuwa kila anayeondoka basi tumeshindwa kufikia maslahi yake au hastahili kukaa hapa Yanga. Mwisho wa siku mashabiki wanaanza kulalamika kwa sababu hawajui uhalisia wa biashara ya mpira, na nyie ndio mnaowavuruga kwa propaganda. Mayele, Mauya, Mzize,Ngushi, Diarra wataondoka Young Africans kutokana na sababu za kibiashara na kimfumo, na sio mambo yenu ya haya ya hadhi. Klabu ikiona kuna maslahi mazuri ya kumuuza Dennis Nkane au kumruhusu Mayele aondoke, basi itafanya hivyo kama ambavyo vilabu vikubwa duniani vinafanya. Football ni biashara na sio mambo ya hadhi. Ndiyo maana leo Messi anaenda Marekani. Kila klabu inataka kujenga legacy yake kimfumo na kiuchumi. Man United ilimuuza Ronaldo kwenda Madrid. Je, Man United haikuwa hadhi ya Ronaldo? Guardiola aliondoka Barcelona. Je, Barcelona haikuwa na uwezo wa kumlipa anachokitaka Pep Guardiola? Shida yenu mnaandika bila kujiuliza athari ya yale mnayoandika. Hakuna mchezaji bora atakayeondoka Young Africans kwa sababu za hadhi, bali ataondoka kama klabu itaridhia na kuona maslahi ya biashara hiyo ni muhimu. Yeyote ambaye mkataba utaisha klabuni itafanya jitihada za kumbakisha, lakini haitatumia nguvu zaidi isiyo na uradhima wa kubaki. Arsenal walimng'ang'ania Aubameyang na kumpa mkataba mnono ili tu abaki, mwisho wa siku wakaona ni hasara. Klabu itatumia njia reasonable kuongeza mikataba kwa wachezaji, kocha au staff na not otherwise. Hakuna mtu mkubwa kuliko taasisi ya Young Africans. Haya ni maoni yangu binafsi. Thank you. Haya ni kutokana na waandishi wa habari ambao wamekuwa wakiandika maandiko tofauti tofauti wakimhusisha Fiston Kalala Mayele kwamba aondoke kutokana na profile ambayo ameiweka katika msimu huu kwamba amecheza fainali ya CAF Confederation na ndiye top scorer wa CAF na top scorer wa NBC. Sasa waandishi wengi wa habari wameibuka wakitaka Fiston Kalala Mayele aondoke kutokana na hadhi hiyo. Kwa hiyo alichokiandika Privadinho ni kutaka waandishi wabadilike kutokana wao ndio wanaipa ligi yetu thamani na wao ndio wanafanya washabiki waone kwamba timu zinashindwa kuwahudumia ama kuwalipa wachezaji wanapokuwa wanahitajika na vilabu vikubwa kutoka barani Afrika, bali hawajui kwamba ni biashara. Je, nini maoni yako? Unamuunga mkono Privadinho kwa hiki alichokusema kwamba aliyesema kwamba Fiston Kalala Mayele nenda timu ya profaili yako? Asante na bye bye.